Karibu sana mtazamaji wa J19 TV kwa habari za michezo na taarifa ambazo zimeweza kujiri ni kuhusiana na Francis Kahata, alikuwa kiungo wa Simba, amewaaga mashabiki ngo pamoja na viongozi baada ya kandarasi yake kuisha. Kahata jina lake linatolewa kwenye orodha ya nyota watakaoshiriki ligi kuu bara na kuwa kwenye orodha ya wachezaji wa ligi ya mabingwa Afrika, ambapo nafasi yake ilichukuliwa na kiungo Perfect Chikwende. Baada ya timu ya Simba kuishia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa, dili la Kahata likawa limeisha na mabosi wa Simba hawakuwa na mpango wa kumwongezea dili jingine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kahata amesema, asanteni wana Simba kwa sapoti, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Najivunia muda wangu ndani ya timu hii na mafanikio niliyopata. Ilikuwa safari yenye kumbukumbu tamu na chungu. Ni wakati wa kutafuta changamoto nyingine. Asante na mpaka wakati mwingine. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa wengi katika mechi zao ambazo zimebaki watapambana kupata ushindi kwa kuwa wapo imara. Ndani ya ligi kuu bara, Yanga imecheza jumla ya mechi 29, ina pointi 61, vinara wa ligi kuu Simba wakiwa na pointi 64 baada ya kucheza jumla ya mechi 67. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa mechi nne zilizopo kwenye ratiba hizo mwalimu ameshaanza mbinu tayari kiufundi, huku ule wa kiporo dhidi ya Simba unatarajiwa kuchezwa Julai 30, maandalizi yake yamekwisha. Amesema kwenye mechi zetu nne ambazo zipo kwenye ratiba hapo, hesabu zetu ni kuona kwamba tunashinda na ipo wazi, hata mwalimu mwenyewe anajua. Ila hiyo ya Julai 3 dhidi ya Simba maandalizi yake yamekwisha, na kiporo akihitaji mambo mengi muda wote, sisi tupo tayari kucheza na Simba, amesema Bumbuli. Mechi za Yanga ambazo zimebaki kwa sasa ni dhidi ya Ruvu Shooting Juni 17, Mwadui FC Juni 20, Simba Sport Julai 3, Ihefu Julai 13 na Dodoma Jiji Julai 18. Kocha mkuu wa Namungo FC ya mkoani Lindi Ahmed Morocco amefunguka kwa sasa anajikita kukisuka upya kikosi chake kuelekea msimu ujao wa ligi kuu bara ili kurudi kwenye makali yake kama msimu uliopita. Namungo FC inapambana kuhakikisha inamaliza kwenye nafasi nne za juu kwenye msimamo wa ligi kuu bara ili wawe na nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao. Msimu huu katika kombe la shirikisho imeishia hatua ya robo fainali baada ya kutupwa nje kwenye hatua hiyo na Biashara United kwenye mchezo. Msimu huu katika kombe la shirikisho imeishia hatua ya robo fainali baada ya kutupwa nje hatua hiyo na Biashara United kwenye mchezo uliopigwa Mei 23 mjini Musoma. Akizungumza Morocco amesema kiasi kikubwa timu imetumika sana na wachezaji wamechoka kutokana na kushiriki michuano mingi msimu huu. Kwa sasa tunajikita kumaliza mechi zetu za ligi zilizobaki ili tuweze kujiandaa msimu ujao. Amesema malengo yake ni kuisuka upya kikosi ili waweze kufanya vizuri msimu ujao kama ilivyokuwa msimu uliopita. Amesema atafanya maboresho kadhaa kwenye maeneo mbalimbali ndani ya kikosi hicho ili kupata kikosi bora chenye uwezo wa kupambana kwenye kila michuano ambayo inashiriki. Namungo FC inashiriki nafasi ya 8. Namungo FC inashikilia nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na pointi 41 baada ya kushuka dimbani kwenye mechi 30, kushinda mechi 10, sare 11 na wamepoteza mechi 9. Tunarejea tena katika klabu ya Young Africans. Taarifa ni kwamba inaelezwa kuwa nyota wa kikosi cha Al Ahly Walter Bwalya yupo kwenye hesabu za mabosi wa Kariakoo Simba ambayo wanahitaji kuipata saini yake. Nyota huyu ambaye alicheza ndani ya kikosi cha Nkana FC ya Zambia kisha akaibukia klabu ya El Gouna alikuwa kwenye rada ya Simba muda mrefu, ila dau likamkimbiza nyota huyu na kuimbukia Al Ahly. Kutokana na ushindani wa namba, nyota huyu ameshindwa kufurukuta chini ya kocha mkuu Fiston Mane, jambo ambalo linafanya wafikirie kumuuza. Wakala wa mshambuliaji huyo Palicho Chikoye amesema kuwa kweli mchezaji huyo mabosi wake wanataka kumuuza. Amesema ni kweli Al Ahly wanataka kumuuza mteja wao kutokana na kuona kwamba aendani na mfumo ya timu yao. Imekuwa tetesi kwamba anahitajika na Simba, ila hakuna mpango unaoendelea kwa sasa kwa sababu hata mchezaji mwenyewe bado hajawa na mpango wa kuja huko. Kwa taarifa za kimichezo endelea kuitazama. Kwa taarifa za michezo endelea kuitazama J19 TV, lakini kama bado hujasubscribe bonyeza alama ya subscribe na mambo yatakuwa vizuri kwa ajili ya habari za kimichezo na burudani.